Matumaini ya ubingwa yameshapotea.
Ubingwa? Ah, ubingwa hujapotea.
Ndugu yangu, acha masiara.
Ndio ninavyokuambia. Ubingwa hujapotea kwa sababu gani? Yaani cha kukifanya sasa hivi kilichofanyika, wameangalia watafiti, wameona bora tuwaambukize furaha ni Yanga. Kwa sababu muda mrefu tumwanyima unyonge na upole. Kwa hiyo katika kukaa na fikra wakaamua bora nao tuwape furaha kidogo. Sio vizuri kila siku mtu kunyilika, mtoto ananyongea na anakonda anakuwa hana afya bora. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kiufupi manake tumewapa kidogo na wao wapate furaha ili kwamba wote wabongo ni tuchangamke na hizi timu kwa sababu Yanga ni mkubwa mwenzetu.
Umewapa, sio kwamba wao ndo wametaka.
Ah, hamna, sio cha kutaka. Kama angekuwa ametaka si angetaka toka msimu huu bwana tulipokuwa tunapokimbizana kimbizana bwana.
Wanasema striker wako wabovu.
Ah, hilo sio jambo rahisi. Sio sahihi hilo jambo. Hilo nataka kuweka tu magazeti kwamba kuchafua magazeti, sio ubovu.
Ah, vipi kuhusu masuala ya ulogi?
Ulogi?
Eh.
Ah, mimi si ufahamu ulogi.
Eh? Ushirikina.
Ushirikina?
Mmekuwa kwa siku za hivi karibuni mmekuwa Simba mnaambiwa nyinyi mnahusishwa sana na imani za kishirikina.
Nani anasema hivyo?
Ah, watu wanasema.
Wana uhakika wa hilo jambo?
Ukianzia lile swala la kule na nili kule kwa Orlando kwamba mliwasha moto uwanjani mkaja mkapigwa faini. Wenzenu wamekuwa wanaongelea kwamba ni uchawi mara mambo ya ushirikina.
Ah, hamna, ile sio ni uchawi. Ile pale kama ni changamoto ya manjonjo ya biashara au kwenye kazi tu, kama unavyoona mtu bana kuvaa nguo kupendeza kidogo na nini, ili labda upige pigwe kifijo na nini upate kutakiwa, kwa sababu kuna wengine wanatoka majumbani mwao mpaka wanarudi hawataka kusalimiwa wasalimiwi. Kwa hiyo ile ni kama ni mapambo ya biashara tu.
Mchezaji gani wa Simba anakuvutia zaidi?
Ah, pale Simba. Ah, Simba manake kila unayemtaja yuko vizuri.
Kwa upande wako nani anakuvutia zaidi?
Pale. Ah, pale manake si kama kawaida pale kuna Banda, kuna Kagere, Simba.
Sako za kunyunyiza.
Kama kawaida.
Inonga Baka.
Shitu. Mwanzo mwisho.
Eh?
Mwanzo mwisho.
Na FA mnachukua.
Mwanzo mwisho akiharibiki kitu kwa sababu sisi wa muda mrefu bwana. Hatuna fadhaa jambo hilo kwa sababu tunaingiza na kutoa.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.